Krismasi ni target ya Illuminati kweli. Hakuna kitu ati December 25th ati Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa wapi? Na kama unataka kujua hii kitu kweli, wenye wanafuata Biblia ni watu wa SDA. Na mbona washerehekee Krismasi? Hii ni target ya nini? Watu wa Illuminati. Si wadanganyi. Krismasi ni target ya Illuminati, na wamepanga watu wajazane kwa barabara na accident ifanyike ndio wapate damu. Na kama unataka kujua na ni cult, huwezi toka venye unafikiria. Mtu hana pesa bwana, mwaka mzima mtu alikuwa anateseka, alikuwa anahangaika, lakini ikifika hiyo siku watu wameanza kujana, watu wanakopa pesa, watu wanafanya vituko. Mtu anakopa pesa mingi sana, amenunua kuku, amekula chakula, kwa sababu hii ni cult. Na kama unataka kujua, wacha nikwambie Illuminati venye inafanya kazi. Sahii wameingia kwa kanisa kabisa. Sasa wanatumia hawa wanatumia mapasta na watu wengine kulazimisha wananchi, unaona, kusherehekea Christmas. Yesu alizaliwa siku gani? Ati siku ya Christmas. Yesu mgani? Watangaleni. Yesu huyu mmoja tunajua hakuzaliwa Christmas. So hii kitu imekuwa kwa kila mwaka lazima watu wakufe, na sio watu wachache wanakufa, lazima damu imwagike. Kwani huyo Yesu anaweza kubali tu siku yeye akizaliwa tu hivi watu wanakufa, akizaliwa watu wanakufa, eh? Ni uongo hiyo. Ndio maana mimi sijaenda nyumbani na sijai sherekea Krismasi kwa sababu mimi siwezi budu shetani. Hii ni Illuminati bwana, ni Illuminati live live live. Hii ni Illuminati. Hebu ona sasa hivi nimeenda town, nimeona watu wamejazana huko. Nasema hii ni kifo yote. Ona, wao watu wanaenda kukufa wote kwa barabara. Dakika kidogo pale nini Londiani, basi ngapi imeanguka chini. Ukienda hapa nini, ukienda Mombasa, hapa inaitwa karibu na Mtito Andei, watu wanakufa kwa sababu yani kukosa jua, yani unaabudu shetani bado hujui, unaona? So hakuna kitu kama Krismasi. Weka pesa yako bwana, Januari inakuja, njaa itakuuma, na ulitumia shetani pesa yote na ukakufa, wengine wakapoteza kazi kwa sababu umelewa hadi umekosa kuingia kazi the following day. Hiyo ni kazi ya shetani. Watu ni wajinga sana.
Fundi wa majeneza, labda venye unaongea hivi inaweza kuwa labda pesa ndio hauna, uko na machungu na Wakenya, juma Wakenya wanapiga starehe, wewe nawe uko tu hapa hivi ni kuongea mbaya, kuongea mbaya, kuongea mbaya kwa Wakenya. Fundi wa majeneza, eh? Sema kuna kitu unaficha hapa hivi, sema ukweli.
Nataka nikwambie mimi niko na pesa na nimejipanga. Kama sahii watu, unajua watu walikuwa wamekufa Novemba, wengi walikufa Novemba, na nilikuwa nimetengeneza jeneza mingi, na jeneza ya pesa kidogo ilikuwa ya 37,000, unanipata? Na nilikuwa napata clients hadi wananiletea 170,000 kwa jeneza. Mimi niko na pesa, lakini siwezi kushindana. Krismasi ni ya Illuminati. Nataka unielewe vizuri. Krismasi ni Illuminati.
Fundi wa jeneza, sema kitu ina prove that Christmas ni jeneza. Unasema tu, unasema fundi wa majeneza, hebu sema kitu ina prove. Tupe sababu ama prove kwa mambo yako unasema Christmas ni ya mashetani. Prove.
Kama unataka kujua, hata hao makanisani wamechanganyikiwa. Kanisa wengine wanasema basi Yesu alizaliwa. SDA wanasema hakuna Krismasi, Yesu hakuzaliwa. Rudi kwa Biblia. Sitaki nikusomee Biblia. Rudi kwa Biblia. Ukipata evidence nasema uongo, uniletee, si ati mimi nikupe. Hey, rudi kwa Biblia. Alafu niletee Yesu alizaliwa December 25, watu waende Krismasi, uniletee. Hey, mimi najua ni Illuminati hii. Na wanatumia hii ili watu wakufe, wanyonye damu ya watu. Hamjaiona watu wamekufa kwa barabara?
Kwa hivyo fundi wa jeneza unamaanisha hawa Wakenya wote wenye walikuwa wana travel.
Wacha nikuulize, before niulize, nikuulize, Easter Monday umeisikia watu wamekufa? Nataka unijibu. Watu wameenda Easter Monday na wamekufa kwa barabara.
Sijawahi sikia lakini mambo na ajali hakuna mtu.
Bas, bas, bas.
Ajali ni kitu inatokea tu, si ati ni kitu mtu anapanga ikatokea.
Hakuna mambo na ajali. Kila mtu amejua kwa kila 25 kuanzia 23rd. Unanipata? Kuanzia 21st kila Mkenya amejua lazima accident ipatikane. Kweli si kweli? Ama mjui? Uliza wa Kenya. Watakuambia wamejua ni obvious, lazima watu wakufe kwa barabara. Kwa nini? Kwani huyu Yesu anaweza kujua tu siku amezaliwa watu wakufe?
Na hao ni watu wake. Hakuna bwana alisema nendeni duniani mjaze dunia. Na baada anataka kuchukua watu wengine kama sio hii ni kitu ya shetani. Acha bwana. Hey, hakuna.
So fundi wa majeneza, hii uwanja huwa inakuwa imejaa sana, watu wanakuwa wamejaa hapa hivi, wanapiga sherehe hapa, wanapiga sherehe, na unadhani labda ni sababu kwa nini kwa watu wengi?
Ya. Nataka nikwambie ukweli. Kusema ukweli, hata kama inakuanga Krismasi, kuna wengine bado wanakuanga yani ni cult wamekataa kutoka, lakini naonanga wakisherekea hiyo Illuminati yao hiyo wanaita Christmas. Lakini hii mwaka ndio mwaka nimeona shida imefanya watu wachanuke. Ni shida, wamekosa pesa kwa sababu hii serikali wako nayo sasa hivi.
Alafu fundi wa majeneza kutoka juzi tumeona rais ameenda kwa Sugoi, amepea jirani wake chakula, na pia jana tumemwona Deputy President mwenyewe Rigathi Gachagua ameenda kwao, amepea majirani chakula. Majeneza.
Vipi sasa?
So fundi wa majeneza, niko na swali kwako.
Okay.
Tumemwona jana Deputy President akigawa chakula kwao Karatina.
Kwanza